Katika kipindi cha mwaka huu wa fedha wa ulioisha wa 23/24, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliamua kutenga fedha takriban shilingi bilioni 56 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za lami zenye takriban urefu wa kilomita 39. Kwa maana kwamba karibia kila jimbo la uchaguzi la mkoa wa Mwanza limepata barabara ya kujengwa kwa kiwango cha lami. Tuanze na barabara ya Nyasio Rugenzi. Barabara hii ina urefu wa kilomita 12, lakini serikali imeamua kutenga shilingi bilioni 9.5 kwa ajili ya kuanza kujenga kilomita 7 za lami. Tunaanzia upande wa Nasio tunaelekea Rugenzi. Hapa mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa barabara hii anaitwa Classic Engineering Company Limited, hii inatoka Dar es Salaam, na ameshakwisha kuanza ujenzi wa barabara hii. Kwa leo yuko katika maandalizi hivi, baadaye ataanza kuweka kifusi na hatua mbalimbali za matabaka mbalimbali ya lami mpaka mwisho. Na mkataba wake ni wa takribani mwaka mmoja na nusu. Ni imani yangu kwamba ifikapo 25 mwezi wa 9 hivi atakuwa ameshakamilisha kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo wananchi wa Ukerewe waamini tu kwamba barabara hii itakamilika kipindi hicho na wajipange basi, kwa sababu lengo la kujenga barabara ni kuchochea maendeleo ya wananchi pamoja na kupunguza gharama za uendeshaji wa magari. Vile vile upande wa Sengerema tunayo barabara ya Kamanga Katunguru hadi Sengerema. Barabara ina kilomita 35. Kwa kuanza, serikali imetenga shilingi bilioni 3.5 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami kilomita 3, ambako tumeanzia hapa Kamanga kuelekea Katunguru. Na mkandarasi anayejenga barabara hii ni anaitwa Jethoma, huyu anatokea mkoa wa Mara, na maendeleo ya mradi mpaka sasa hivi yako asilimia karibia 12, na mnavyoona makalavati ameshamaliza kujenga na roadbed tayari, anaendelea na hatua sasa ya kuweka tabaka zingine za barabara, yani kwa maana kwamba anaanza na G7 na kuendelea. Tunayo barabara nyingine ya Bukokwa kwenda Nyakalilo, hii iko jimbo la Buchosa, na barabara hii ina urefu wa kilomita 7. Kwa kuanza nako tumeanza na kilomita 3 kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami, na tunaanzia hapa Bukoko kuelekea Nyakalilo. Kandarasi anayejenga barabara hii anaitwa D4N na anajenga barabara hii kwa kiwango cha lami kwa gharama ya shilingi bilioni 3.4, na mpaka sasa kama mnavyoona yuko karibia asilimia 9 ya maandalizi ya ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo ameanza clearance, anaendelea na tabaka zingine za lami. Barabara ya Mwanangwa Misasi nyingine ambayo inatekelezwa katika awamu hii. Barabara hii kimsingi ni ina urefu wa kilomita 150, inatoka Mwanangwa kuja Misasi, Salawe hadi Kahama. Kwa upande wa Mwanza tuna kilomita 52, lakini kwa mwaka huu wa fedha serikali imetenga shilingi bilioni 3.8 kwa ajili ya kuanza kujenga kwa kiwango cha lami, ambapo tutatarajia kujenga kilomita 3, na mkataba wa ujenzi huu ni muda wa mwaka mmoja. Tunatarajia mwakani mwezi wa 2025 Juni barabara hii itakuwa imeshakamilika kwa kiwango cha lami. Mkandarasi kama mnavyoona sasa hivi amesha roadbed ameshaandaa tayari, ana dampu sasa hivi kifusi ili aweze kuendelea na hatua zingine za ujenzi kwa kiwango cha lami. Mkandarasi huyu anaitwa Sivmark wa kutoka Dar es Salaam, na sasa hivi asilimia 9 za utekelezaji wa barabara hii katika ujenzi wa kiwango cha lami. Vile vile katika mwaka wa fedha nako barabara ya Mabuki Jojiro hadi Ngudu nako tumeanza kuijenga kwa kiwango cha lami, ili lengo ni kuunganisha sasa mji wa Ngudu na Hungumalwa na Mabuki, ili waweze sasa Mabuki barabara kuu hii ya lami ya Mwanza kwenda Shinyanga boda, na tumeanza kujenga kilomita 3 za lami kwa gharama ya shilingi bilioni 3.5, na kandarasi anaanzia eneo la Ngudu mjini kuelekea Jojiro, na muda wa utekelezaji wake ni mwaka mmoja, na kama mnavyoona sasa hivi yuko hatua ya ujenzi, mwanzo kabisa ujenzi, na anaendelea na yuko asilimia karibia 12 ya utekelezaji mpaka sasa hivi. Vile vile mwaka huu wa fedha nako kuna barabara takriban Ni shilingi bilioni 14.8 kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami. Kiasi cha kilomita 10 tutajengwa kwa lami na mkandarasi yuko kwenye maandalizi sasa hivi, yani kwa maana kitaalamu anaita mobilization ya ujenzi wa barabara hii, na muda wa utekelezaji ni mwaka mmoja na nusu. Tunatarajia itakapofika 2025 mwishoni, basi barabara hii itakuwa imekamilika kiwango cha lami. Na mkandarasi anayejenga barabara hii anaitwa Mumangi Engineering Construction Company wa hapa Mwanza, na sasa hivi kama mnavyojua yuko kwenye maandalizi ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami. Vile vile tuna barabara nyingine tunayotekeleza ni ya Mwanza Airport kuelekea Igombe, Kaenze hadi Nyanguge. Barabara hii ina takriban kilomita 46. Kwa kuanza tumeanza na kilomita 10 kutokea hapa airport hadi Kabangaja. Kwa hiyo gharama ya ujenzi wa barabara hii itakuwa ni bilioni 18.4, na mkandarasi anayejenga barabara hii ni mkandarasi wetu mzawa ambaye ni Jasia and Company Limited, kwa maana kwa kifupi ni Jasco. Anajenga kwa gharama ya shilingi bilioni 18.4 na utekelezaji wake ni mwaka mmoja na nusu. Vile vile inapofika mwishoni mwa mwaka 2025 tunatarajia barabara hii atakuwa ameshakamilisha na atatukabidhi. Ndugu wananchi wa Mwanza kwa ujumla, kwanza tuna kila sababu ya kuishukuru serikali ya awamu hii ya sita kwa kutenga fedha nyingi namna hii ili kujenga barabara zetu kwa kiwango cha lami. Karibia kila jimbo la uchaguzi limepata barabara ya lami. Kwa leo tuna sababu yote ya kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile tuna sababu ya kuwashukuru na watendaji wake. Moja, kinara wa upande wa ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa kuendelea na kuweka miundombinu yetu iwe na hadhi ya kiwango cha lami, lakini katibu mkuu akisaidiwa na katibu mkuu wake ambaye ni Mheshimiwa Balozi Aisha Amuru ambaye yuko bega kwa bega katika kuhakikisha miundombinu hii inawekwa vizuri na inaenda kwa kiwango cha lami. Chief wetu executive, yani mtendaji mkuu wa TANROADS na watendaji wote kwa ujumla. Kwa kweli mkoa wa Mwanza nisema umepata upendeleo wa aina yake, kupata kilomita 39 kwa mwaka mmoja ni nyingi sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuishukuru serikali yetu. Kwa hali hiyo sasa ni washauri wananchi kutumia nafasi hii kwanza kuhakikisha kuitunza miundombinu yetu itakapokuwa imekamilika, kwa sababu miundombinu hii inajengwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunaitunza ili ilete tija katika jamii yetu, na mkae mkijua kwamba miundombinu inajengwa kwa kodi za wananchi. Kwa hiyo sasa unapothamini miundombinu na kuitunza vizuri itaishi muda mrefu, na kwa maana nyingine serikali itaendelea kuwekeza katika maeneo mengine badala ya kuihujumu miundombinu, matokeo yake inaturudisha nyuma kama serikali.